Mabadiliko huwa yana miaka kadri inavyoenda yanatokea kila siku kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya kukua kwa umri. Mwingine alikuwa hajaoa, sasa ameoa, elimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikimbiliki. Mimi naitwa Issa Baruti. Kitaaluma mimi ni mwalimu wa watoto na watu wazima. Nimesoma pia maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nafanya kazi kama trainer na consultants kwenye maeneo ya education, community development na masala ya leadership kwenye eneo hili la change, kwa sababu moja ya maeneo ambayo nimefocus nayo kwenye kusoma. Leo tutazungumziana na kuhusiana na leading change in 21st century skill, 21st century. Kama tunafahamu kwamba sisi tunaongoza taasisi lakini pia tunaongozwa kwa maana wengine wanafanya kazi kwenye mataasisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hii dhana ya mabadiliko. Of course change ni as a refer kwamba ni process ya kufanya kitu kiwe tofauti kutoka kwenye state, current state to the future state. Lakini tukizungumzia change management ni structural approach, kwa sababu hapa tunazungumza kwa organization zaidi ambayo una prepare, una support na kuguide kama individual team, lakini as a organization. Na kwenye change management tuna component tatu muhimu. Component ya kwanza ni component of people, component ya pili component of culture, na component ya tatu ni process. Sasa kwenye component of people, people are the drivers of the change. Kwa change yoyote ambayo inataka kuaddress as kampuni, kama manager, kama CEO, we need to understand kwamba watu ndio the first agent of change. Kwa hiyo their skills, attitude inaweza ika influence directly to the influence of successful of the change au failure of the change. So you need to make a capacity building to the peoples. Na kuna kanuni moja inasema hata ya kuajiri inasema first what I don't know, nimesahau, lakini inasema kwamba mwanzoni lazima uchukue disciplined people, kwa sababu disciplined people wao wanaendeshwa zaidi na kwenye vision ya kampuni na malengo ya kampuni kuliko malengo yao binafsi. They are motivated, they are committed to do, na sometimes you don't need to have a hierarchy of leadership. You just need a minimum supervision kama ukipata watu ambao wako active kwenye kufanya kazi. Then a culture. A culture is how organization inavyofanya kazi. It's how people think, it's how people behave, it's how people respond to the change. Na culture ndiyo namna ambayo biashara inafanyika. Unaweza ukawa na mtu mzuri ukampeleka kwenye kampuni A akaperform vizuri, au unaweza ukawa na huyo huyo mtu B ukampeleka kwenye kampuni B performance yake ikashuka kwa sababu ya aina ya culture ambayo amekuta kwenye hiyo organization. Then we have process. Process is how we work, how tunaweza tukafacilitate task zetu kwenye kazi. Wengine wanafanya manually, wengine wanafanya online. That is the process ambayo inaweza kufanya kazi. Sasa this is emphasize all of the process inategemeana kwamba once you change people you need, unataka kuchange watu ubadilishe na culture, ubadilishe na process. Na change iko kwenye phases tatu. We have current state, transition state na future state. Sasa current state is where we are right now. Sasa hivi tuko wapi? As organization unajiuliza sasa hivi tuko wapi? Is where beginning, nini tunataka tu address zaidi. Kwa hiyo na kule kuna assessment nyingi ambayo kampuni au taasisi zinaweza zikafanya kudefine wao wako wapi kwa sasa. We have SWOT analysis kama moja ya tool ambayo inaweza ikatumika kwenye kuidentify taasisi kuhusiana na strength zake, weakness zake, opportunity na threat, lakini we can also have labda assessment nyingine ikawa sio rasmi inaitwa six thinking hat, kofia sita za kufikiri. Hizo ni miongoni mwa tools ambazo zinaweza zikadefine then our current state ni nini. Then we have future state. Future state is how tunapofikiria kufika. Na kwa sababu tunazungumzia change, we have reactive change and we have proactive change. Na tukisema reactive change ni zile ambazo changes ambazo hazizuiliki. Hatujui. Miaka 2 nyuma tulikuwa tuna COVID, 19, na moja ya report the World Bank ilisema kwamba biashara, all of business, kwamba transformation ya business itaenda kwenye digital zaidi. Kwa hiyo we move our business as physical business, then tumeenda kwenye online kwa sababu we were faced with the reactive change ambayo most of the time tunaambiwa kila siku kuna pandemic, pandemic, pandemic huenda itakuja. Kwa hiyo once we are in current state, we need to think about the future state, kwamba tunafikaje huku kwa sababu tushajua kuna magonjwa yanakuja, lakini tunafikaje huku kwa sababu we are all understand that the existing of technology inazidi kukua to the 10 to 20 years to come. Kwa hiyo as we identify to the current state, tufikiri namna gani tunaweza tukaja kwenye future state. Then we have a transition. Transition here is where changes processes hapa. Na hapa ambacho kinatokea kwamba we were in a present, this is a transition, this is desired state or future state. Kwa sababu tumeshajua kutoka kwenye transition there is a pain inaweza ikatokea. Pain what? We can see baadaye kwamba watu wanaweza kuacha kazi, some sort like resistance of change to the organization kupitia watu, lakini it can also take a time katika kufanya transition, kwa sababu tumeshajua we want to move to the system. For instance, we want to move to the customer management labda system relation. Kwa tunataka kuadapt system, so there is a time ambayo itatu consume ili kuweza kufika, and also there is a pain, watu wanaweza kuacha kazi, kuna watu tukawapoteza kwa sababu issue hiyo, but we expect to have hope ili kufikia yale malengo yetu ambayo tunayategemea. So why do people resist change? Cholo.
Wanaogopa kuanguka, kupoteza.
Kuanguka, kupoteza. Kenny?
Watu sometimes wanakuwa resist kwa sababu wanakuwa wanaamini kwamba the future yao hawajui. So, direct naweza kusema naogopa kupoteza.
Maseneka, why does change fail?
Uoga, yaani kutokubali mabadiliko. Washazoea kila siku fika ni hapa saa 8 mchana. Kwa hiyo jamani, kuanzia kesho ni Jumapili. Kwa hiyo watu watakuwa kwa set.
Mfaume?
Sababu hatukujiandaa na mabadiliko.
Okay. Naam, Cholo.
Lack knowledge.
Knowledge, eh? Yeah. Naam, brother. Adam, yes.
Inahisi change ina fail comes back to those three components ambazo zilionyesha mwanzo. It's either the people themselves hawako tayari kuchange, au the culture ya ile eneo doesn't facilitate change, or the processes za your workplace.
Sasa resistance to change, fear. Most of this I can say the core one, fear. So human fear, it can be fear of loss of job, kwamba tunajua Kenny ana ujuzi wa kiteknolojia na yeye ndo marketing wetu, labda tunataka tuame kwenye biashara, tunataka tu embed graphics design na system za kutumia. Kwa Kenny anajaribu kuleta fear kwa kuhofia kwamba yeye anaweza kupoteza kazi yake. Though tunaweza tukamjengea uwezo, tutakuja kuona. Au loss of social status, kwa mwingine alikuwa CEO, operation manager. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kinataka kuja kuwa addressed, anapata fear ya kupoteza ile social status yake. Privilege, as we know, labda kuna cheo fulani, ukiwa na title fulani kuna privilege ulikuwa unapata, matibabu, watoto wanalipiwa ada. So you resist change to happen to the organization kwa sababu ya kuhofia kupoteza privilege zako. Loss, the same loss of control, the same, kuna watu walikuwa wana manage 500. Sasa hivi tunakwambia sasa wewe tukikutoa kwenye hiyo utakuwa tena hauwezi kumanage watu na vitu kama hivyo. General fear of unknown. Kila mtu ana fear. Na sometimes skills, Watu wanafear kwamba ah, sasa mimi itakuwaje, skills sina, vitu kama hivyo. So these are the things ambazo very core ambavyo watu wengi wana resist change. Need of new tools and skills. Sasa sisi tushafanya kazi miaka mingi. Zamani wazee wanakuja kuwaletea teknolojia, sasa hivi sisi tushazoea kufanya hivi bwana, zile business as usual zile. Ah, mambo ya skills mtajua wenyewe. Kwa hiyo watu wengine wanaogopa kwenda ku acquire new skills kwa kuhofia na vitu kama hivi. Kwa hiyo hizi zinaweza au sababu kubwa ambazo zinamfanya mtu anaweza kuresist change. Living to the comfort, hayuko tayari kujifunza, ah, sisi tushazoea bwana, na vitu kama hivyo, kwamba hayuko tayari kufanya adaptability ya new situation ambayo ipo. Sasa the causes of organization change fail, kitu cha kwanza communication. Communication is one. Hata McKinsey ameelezea zaidi ya asilimia 65 ya change in organization ina fail kwa sababu ya insufficiency of communication. And this can happen labda organization they don't care about the employees concern. Kama employees wana concern ya development, growth, wao wenyewe wajengewe uwezo. Hamna open communication, hakuna vision au vision inaweza ikawekwa pale lakini hakuna clarity, haikuwa well understood na watu kwamba malengo ni nini, kwa nini tunahitaji hii change, ili watu wajue. Watu wakijua itakuwa ni rahisi. So if there is no insufficient communication baina ya organization na wafanyakazi, hakuna vision, hakuna kujua kwa nini tunataka kwenda kwenye hii change, maana yake nini? Maana yake watu wata resonate hiyo change na wanaweza wakaachana nayo. Then the lack of leadership. Leadership is one of core ambayo ina uwezo wa kubadilisha change. As we understand kwamba Nokia imekufa kwa sababu ya delaying ya viongozi. Leadership yao ili delay kuadapt kwenye smartphone. Kwa hiyo wamekuta wameshachelewa and the market was already existed na masuala ya Apple na organization nyingine ambazo za teknolojia. Kwa hiyo wamekuta wamechange. And if people are not growing, it's a leader, it's a culture that is there that does not nurture watu ambao wako pale. Kwa hiyo kama leadership haiko vizuri, watu hawajengewi uwezo kuhakikisha kwamba wao wanaweza kuadapt au kufanya vizuri kwenye ile change yao. Pili, leaders kama hawako well innovated wanaweza wakachanganya change hiyo isibadilike. Tatu, leaders kama wao hawa communicate vizuri na the plan haiko open, maana yake change hiyo itafail kwa sababu ya leadership. Ndio maana kuna umuhimu wa kujua nani anaanza kuajiriwa. Disciplined people bado wana umuhimu kuanza kuajiriwa kwanza, kwa sababu wao wako commitment. Disciplined people ataleta disciplined action, atakuwa na disciplined thought ambayo inaweza ikalead organization kwa kiasi kikubwa, whatever the change ambayo itaenda kuwa introduced. So one of the step of the identification of the change is kwanza ku identify change ambayo tunataka ku address. So as a company, watu wawili watatu, organization kudiscuss kwamba sisi tunataka kufanya nini 2025 kama kitu kipya. Then prepare organization for change. Maana yake hapa watu watajengewa uwezo, watu watashiriki kwenye workshop kuwaandaa wale watu waweze kuiadapt hiyo whether tools au process au culture ambayo inataka kuwa introduced by the organization. Then develop a plan, kuwa na plan ya kwamba tunaanzia wapi, tutatoka wapi, taratibu kuhakikisha tunafata kufikia ile performance ambayo tumeifikia, na kwenye plan huko tutakuwa tuna success criteria ambazo tutakuwa tumeziweka. Then we go to implement change and sustain change. Na kusustain change maana yake kugo kama ni tool ambayo tumeintroduce, we see how it is impact na namna kama hiyo, kama tunaweza kufanya adjustment na flexibility kwa kiasi fulani. Then Knoster model sasa, yeye anaelezea katika model of change, anasema kama vision itakuwepo, then skills itakuwepo, incentive, resources, action plan, then hiyo change ita success kwa kiasi kikubwa. Lakini once we miss action plan, false start. Kwa hiyo tutakuwa tunajiongopea wenyewe kwamba sasa hauna plani, maanake una kila kitu lakini hauna plani, itakuwa uongo. Then once we miss resources, tutaleta mkanganyiko kwamba watu wanajua kila kitu kipo sasa, lakini hatuna hela. Tunajua tunatakiwa kufanya nini, ujuzi tunao, lakini we don't have resources, we don't have people wa kuimplement hiyo change.
Then we miss incentives, then there is the issue of resistance. Na incentive, it does not suppose kuwa labda pesa peke yake. It can be recognition, public recognition, that is the incentive which inaweza ikamfanya mfanyakazi akafeel kwamba amekuwa amethaminiwa na watu wana recognize ule uwepo wake kazini. It can be a certificate, ndio maana kuna kwenye makampuni mengi sijui kuna mfanyakazi bora wa mwaka, nini yake inabandikwa, something that's inaweza ikamfanya yule mtu ajue kwamba yeye anathaminiwa kuwepo pale. Ikikosekana skills, anxieties, maana yake watu watakuwa hawaelewi wafanye nini, stress na vitu kama hivyo. Then if we miss vision, we come to confusions. Hatujui kwamba nini anafanya nini. Mfanyakazi ana vision yake, bosi ana vision yake. Kwa hiyo hatujui tufanye nini. Sasa kitu cha muhimu ili tuweze ku manage change vizuri kwenye organization zetu, sisi wenyewe tuwe tayari, lakini we have to understand and develop our leadership skills, kujua kwamba we need to people to understand the change, we need to make them to be able to implement the change which we will introduce to the organization. Then we need to maintain the issue of, as I introduce the Costas model, to make the changes to be successful. Asanteni sana.